Konki, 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 konki master. Ladies and gentlemen, mambo vipi ndugu zangu? Vipi wadau, hali zenu zinaendaje na mitikasi yenu inaendaje? Nimeanza na konki, konki, konki master. Anajiita Putin, mzee wa Putin. Dudubaya oili chafu, huwezi kuichafua, yenyewe ndio itakayo kuchafua. Dudubaya bwana, tunaenda moja kwa moja kwenye pointi. Dudubaya bwana, yuko zake nchini India. As we all know kwamba yuko India akiwa anajitibia changamoto ambazo yuko nazo. Mbaya zaidi katika changamoto ambazo yani tangu ameanza kujitibia na kwenda Dubai, Dudubaya hajatushirikisha kwamba huko Dubai ni miguu au kuna kitu kingine. I hope kuna kitu pia kingine ambacho kimejificha kwenye ugonjwa wa Dudubaya. As we know, we all know kwamba Dudubaya ni mnywaji wa pombe kali, kwa hiyo inawezekana lipo jambo ambalo lilijificha, sisi hatulijui. Tunajua miguu, lakini kuna ugonjwa mwingine ambao unamsumbua Dudubaya. That's what I can say. Sasa bana, Dudubaya yuko zake India na akiwa anaendelea na matibabu yake, akiwa anaendelea na tiba. Sasa habari ambayo nimeipokea jana, nimeona video kupitia kurasa wa Dudubaya mwenyewe akiwa ameshare na wadau akionyesha namna ambavyo anakubalika nchini India. Of course mimi nimepata nafasi ya kuiona hiyo video, na kama editor atakuwa hana roho mbaya, basi atatuwekea ili tuweze kuitazama hiyo video. Nimependa namna ambavyo Dudubaya amevyopokelewa India. Achana na masuala ya hospitali, achana na masuala ya kutibiwa. Ukiiona hiyo video basi utaelewa kile ambacho Mr. Pimbi nazungumza. Nimependa namna ambavyo Dudubaya amepokelewa huko India. Na nimependaje? Nimependa kwa sababu kiukweli Dudubaya ni msanii wa muda mrefu sana, mkongwe. Ukizungumza legend basi huwezi ukaacha kutaja jina la Dudubaya. Ni wanamuziki ambao wameushepu muziki wa Bongo Flava. Sasa kitu ambacho mimi binafsi kimenifurahisha na nikaona nije nikae hapa kupitia Kajenjere Media tuweze kushare kwa pamoja na tuweze kujadili wote kwa pamoja. Kiukweli mimi sikutegemea kuona watu wa India wakiwa wanamfahamu Dudubaya, sikutarajia. Unajua mziki wa zamani namna ambavyo ulikuwa, ukiwa utanielewa unaweza ukanielewa vizuri sana kama utakuwa unataka kunielewa, lakini kama hutaki kunielewa basi inaweza ikakuchukua muda sana wewe kuweza kunielewa. Mziki wa zamani ulikuwa hauendi sana viral. Kwenda viral maana yake ni kuvuka mabara ama kuvuka bara la Afrika hata nchi nyingi tu za Afrika ilikuwa ni ngumu sana kukuta muziki wetu unapigwa Nigeria, Kameruni, Ghana na nchi zingine kadha wa kadha. Sasa mimi nimeshtushwa na hii clip ambayo nimeiona ni ya Dudubaya. Nimeona Wahindi wengi wamekuwa wakimshobokea Dudubaya, kitu ambacho nikajiuliza nikasema, Dudubaya amefanya mziki zamani, hawa Wahindi wamemjuaje Dudubaya? Lakini nikasahau kwamba Dudubaya, moja ya vitu ambavyo sasa hivi anafanya vizuri ni pamoja na namna ambavyo anaongea kupitia mitandao ya kijamii, namna ambavyo anahojiwa na vyombo vya habari. I think hii kitu imemsaidia kwa sababu mi naamini wapo wasanii ambao labda walikuwa pamoja huko kitambo pamoja na Dudubaya, ukiwachukua ukiwapeleka India hakuna mtu atakayewatambua, lakini kama umechunguza video vizuri, watu wanamjua Dudubaya, wanamshobekea, wanaomba picha na nini na vitu vimekuwa ni vingi. Kitu kama hiki kimenifanya mimi kiukweli kuja hapa na nizungumze, na ukifuatilia unaona nguvu ya mitandao ya kijamii namna ambavyo ilivyokuwa na nguvu. Asikudanganye mtu, asikwambie mtu, mitandao ya kijamii ina nguvu kweli kweli, na hiki ambacho tunakiona kwa Dudubaya ni faida ya mitandao ya kijamii. Kuna watu huwa wanatutukana, huwa wanamtukana Dudubaya, huwa wanamkashifu Dudubaya. Ile ni kwa sababu tu hawajui kile kitu ambacho Dudubaya anakifanya kina impact gani. Lakini kwa muda mfupi ambao Dudubaya yuko India, hii imetuthibitishia kuamini kwamba mitandao ya kijamii ina nguvu kubwa sana kuweza kufanya kile ambacho Dudubaya anakifanya, alafu kufika katika nchi ya India sio jambo rahisi. Kuna mtu ataniambia nyimbo za Dudubaya na nini, unajua Dudubaya ni mtu maarufu.
Nani anajua India kule? Nani anajua kunguru afugiki kule India? Nani anaijua na kupenda mpenzi usiyependa chapa tikisa shori wa kweli? Nani anajua inuka tumshukuru Mungu inuka? Nani anajua hizo nyimbo India? Ni ngumu sana kumkuta raia wa India ama mtu ambaye anaishi pale India ambaye si Mtanzania ama si mwana East Africa, umkute pale awe anajua nyimbo za Dudubaya. So nikisema hivyo namaanisha kwamba wale wanaomtambua Dudubaya pale India na wale waliomfuata kwa ajili ya picha, I think wamemuona kwenye mitandao ya kijamii kwa hii kazi anayofanya ya kuzungumza, wamempenda kwa kile kitu ambacho anakifanya. Kuna mtu ataniuliza wamempenda vipi? Kwa sababu Dudubaya haongei Kiingereza, Wahindi wanaelewaje Kiswahili? Wanamuona mara kwa mara. Kwani kuwa star ni nini? Mtu anaweza kaa asizungumze Kiswahili, lakini wewe kwako akawa ni star mkubwa tu. Na hiyo mifano tunayo watu wengi sana. Kuna mastaa ambao wametoka katika nchi husika, wala wewe huelewi lugha wanayozungumza, lakini unawafahamu na ni mastaa. So hivyo ndivyo ambavyo mimi kiukweli nimekuwa nimependa hiki kitu kutoka kwa Dudubaya, nimependa sana. Na of course moja ya vitu ambavyo vimemsaidia pia Dudubaya kwenda viral zaidi ni pamoja na uchumba wake pamoja na Wastara. Kizungumzia moja ya vitu ambavyo vimekuwa discussed sana, yani vimekuwa ni vimejadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambavyo vinamhusu Dudubaya. Huwezi kuacha kuzungumza namna ambavyo Wastara na Dudubaya walivyoingia kwenye mahusiano. Hii kitu imewaboost wote wawili, wameenda viral, wamezungumzwa sana na wamekuwa talk of the town. Kwa hiki pia ni moja ya kitu ambacho kimemboost sana Dudubaya, ingawa kuna watu wanaopinga mahusiano ya Dudubaya pamoja na Wastara, mmoja wapo akiwa ni Ostazi Juma na Musoma. Mzee huyu yeye anapinga vikali sana akidai kwamba Dudubaya ni mkorofi, ni mlevi, atampiga na nini na vitu kama hivyo. Umekosa wanaume wote, umekosa, umemfuata Dudubaya. Sasa unajiuliza Ostazi Juma na Musoma, yani unamaanisha nini kwamba Dudubaya sio mwanaume au hastahili kuwa mwanaume, au unamaanisha kwamba Dudubaya hastahili kupendwa? So nimekupigia hizi stori zote kwa mjumuiko kukuonyesha namna ambavyo Dudubaya anaweza kawa amefahamika huko nchini India. Cha msingi ni wewe hapo kushuka kwenye comment section, niambie kutokana na mjadala huu ambao mimi nimekuwekea. Niambie tu bana Mr. Pimbi, mimi nafikiri 1 2 3 kwa kicho ambacho umekizungumza naona ni sawa, niko pamoja na wewe au siko pamoja na wewe. Ni comment section hapo, lakini usisahau kulike na kushare, na hapo utakuwa umetisha sana. Nyuma ya kamera yuko Kidos Pro ambaye amehakikisha light zimekuwa katika hali nzuri, tunapata light nzuri, picha inakuwa ni nzuri, lakini pia tunapata sauti murwa safi kabisa. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, mpaka siku nyingine.